Wewe vipi tena?
Ima, leo lazima tupate chochote kitu. Kama si mnyama au takata kuni, maana mimi sina hela ya pombe.
Hii sehemu hii sina amani nayo kabisa hii. Nasikia kuna jini huko.
Bado naamini hadithi za mababu. Nini sasa?
Hujaona kitu hapo?
Kitu gani?
Hujaona kitu cheusi kimepita hapo?
Ah, ama achana basi tuondoke.
Ni bora umetoka. Hivi wewe mbona hizi siku sikuelewi umekaa kiwoga woga, kuna nini?
Woga gani sasa?
Wewe ujishtukie.
Wewe kuna vitu vingine haipaswi uvifahamu. Kuna vitu vingine vina siri, havitakiwi wewe uvijue. Kila kitu utakijua tu jamani. Kuna muda mwingine tunakaa tu kama umekaa vile unavyojisikia ukae. Awe kila kitu unataka ujue. Vitu vingine haihitaji wewe uvijue. Kuna vitu vya siri.
Kila siku unasemaga hivyo tu, vitu gani hivyo?
Kuna vitu vya siri. Wewe kila kitu utakijua tu jamani. Na kila kitu haitaki.
Wewe, hivi nani yule?
Eh?
Yule nani?
Nani?
Yule.
Wapi wewe unaonyesha vizuri?
Yule nani?
Hii nini hicho?
Nini sasa?
Ukiona kia hiyo hapo.
Kwenda ni dhahabu.
Wewe chapombe usikishike hiko. Usikishike hiko.
Eh? Wewe nani?
Mambo kubelako, mambo kubelako, kubelako, mambo kubelako, mambo kubelako, mambo kubelako, mambo kubelako, kubelako, mambo kubelako, kubelako, mambo kubelako, mambo kubelako, mambo kubelako, mambo kubelako, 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 mambo kubelako, mambo kubelako.
He, nyie mbona mnakimbia?
Dada, Tumeona kitu kule msituni.
Pombe tena hiyo?
Hapana dada.
Hapana.
Kuna sauti ya ajabu tumesikia ndani ya msitu.
Sauti ya ajabu?
Ndio.
Ajabu.
Dada ona.
Nyi watoto nyinyi. Vitu vya kwenye msitu vishaga kataliwa, nyie mmeenda kubeba kabisa kugusa. Yaani vitu vya kwenye msitu vishaga kataliwa hata kuguswa. Nyie watoto nyie mmeenda kuvigusa na kubeba kabisa kweli? Yaani nyie watoto ni wa ajabu nyinyi.
Kwani dada, huu ni utajiri.
Utajiri? Nyie watoto nyinyi. Jamani, hamtaleta shida kweli nyinyi watoto?
Mizimu yako we naye mizimu yako we naye washikolo kangeka na wihongena na unga na uwenga naye yako we naye naku.
Mganga. Bwana mganga, nimeiota tena ile ndoto.
Kijana, kuna mtu amechukua ile hirizi.
Inawezekana vipi mganga achukue hilizi? Na ni ngumu sana binadamu wa kawaida kuichukua hiyo hilizi.
Na Monica akiamka hakuna hata mmoja atakayeishi kwenye huu msitu.
Sasa mganga, itakuwaje katika kijiji? Si tutateketea wote?
Kijana yule anafanya makosa makubwa sana kuchukua ile hirizi. Hakutakiwa kabisa, hakutakiwa.
Mganga, kipi suluhisho? Maanake kijiji chetu sasa kitateketea. Na Monica ni mtu hatari. Tulijua Monica kashakufa, hawezi kurejea tena.
Suluhisho lipo, suluhisho lipo.
Dada saidia! Dada nakufa! Dada saidia! Nakufa! Dada nisaidie dada! Nisaidie nakufa!
Nataka ilizi yangu.
Nakufa dada! Sina mimi! Dada nisamehe, nisaidieni!
Sema nataka ilizi yangu.
Nisamehe, nisamehe dada! Dada nisaidie! Nisaidie dada, nakufa!
We nini? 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 Wewe Hirizi?
Dada ilizi! Ilizi!
Hey, si niliwaambia, mnaona tayari shida zimeanza na kuja. Niliwaambia kabisa. Yaani nyie watoto hamsikiagi mkikatazwa.
Wewe Chapombe. Chapombe. Kulikoni? Na hii hali vipi wewe? Kulikoni kaka yangu?
Dada, Monica tena alikuwa amenifuata.
Monica?
Ndiyo dada. Monica sio mtu.
Niliwaambia siku ile. Ukasema huu ni utajiri. Umeona sasa mdogo wangu hii hali iliyoko. Niliwaambia kabisa vitu vya kwenye msitu jamani msishike, na mkashika mkabeba mkaleta nyumbani. Sijui sasa hivi nikusaidieje sasa jamani. Ona hii hali alivyokuburuza, ona alivyokuchafua hivi, nitakusaidiaje mdogo wangu?
Tena dada, mimi nimegundua kwenda ile ilizi na dhahabu, kwa sababu Monica naifuatilia hivi, naing'ang'ania dada, naing'ang'ania.
Aya, baki hivyo hivyo, si unasema amali, baki hivyo hivyo. Mimi sina msaada tena wa kusaidia, utabaki hivyo hivyo tu ndio atakuwa anakuchafua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tufanye nini sasa?
Kabla Monica hajapata hiyo lizi, natakiwa tumwahi kabla hajaichukua ili kumhendo.
Itakuwaje kama akipata hiyo ilizi?
Ikitokea Monica ameipata hiyo ilizi kwa bahati mbaya, tutokea janga kubwa sana itakumba hii dunia. Tutatokea mauti sana, wazee watakufa, watoto, mabibi,
Malika yote watakufa.
Sasa mganga, inabidi huyu adhibitiwe mapema sana, sababu tayari tunaanza kukosa amani katika kijiji chetu na imeshakuwa tishio. Na kikubwa zaidi sisi hatuna mtu ambaye tunamtegemea zaidi ya wewe mganga wetu. Kwa tunaomba huyu, yani utusaidie mganga, tunakuomba, tunakuomba. Tupo na wewe toka zamani na sasa bado tupo na wewe, tunakutegemea sana sana, yani sisi tusaidie mganga.
Hapa ni kwa Concord wa Concord. Swala hiyo ndogo sana. Natakiwa tumuwahi kabla ya yeye.
Ndio.
Tukimwahi tu hana janja tena. Swala dogo sana hilo. Hainisumbui. Mimi Concord wa Concord hainipi pressure. Kwa nyinyi msiwe na wasiwasi.
Sawa mganga.
Mpo kwenye mikono salama ya Concord wa Concord.
Sasa
Tunaelewana?
haina shida.
Monica ameshafika.
Nataka niujue ukweli.
We nani? Jitokeze.
Kwa nini mnaniogopa?
We nani haswa?
Walinisaliti na wakaniacha nife kwenye msitu.
Kina nani?
Gladi anajua kila kitu.
Wewe uko wapi wewe msitu uko wapi na kutafuta? Msitu. Msitu uko wapi? Njoo tupigane kama unaweza. Msitu njoo. Uko wapi? Njoo tupigane sasa.
Nataka.
We Miladi, sasa ulikuwa unanificha nini sasa?
Kivipi? Wewe dogo umechanganyikiwa?
Monica kashaniambia kila kitu. Ongea.
Mimi na mganga Pesa tulimfungia Monica kwenye msitu.
Kwa nini?
Monica alikuwa tishio sana kijijini. Monica alikuwa anaua sana watu.
जंगल मौत का राज है, जो अंदर गया कभी वापस नहीं आया। रात की चीखें।
Vipi mkangu? Eh? Tumesikia kelele, shida nini? Hi? Wewe vipi? Imekuwaje? Wewe kimekuta nini? Nini? Wewe imekuwaje kwani? Eh? Shida nini? Eh?
पीछे मत देखो, वो इंसान नहीं है। भागो भागो। Usiangalie nyuma, ukisikia mtu anakuita, endelea kukimbia, maana si binadamu.
Kubelako.
ये जंगल मौत का राज है, जो अंदर गया कभी वापस नहीं आया।
Kubelako. Kubelako. Imambo kubelako.
ये जंगल मौत का राज है, जो अंदर गया कभी वापस नहीं आया।
Imambo kubelako. Imambo kubelako.
रात की चीखें।
Ekubelako. We nafsi ya msitu, toka kwenye huu mwili, toka! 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 Toka, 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 toka. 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 Nakuamuru toka. Toka. Toka.
Kwani kumetokea nini jamani?
Vipi? Upo sawa lakini?
Mbona siwaelewi kuna nini?
Eh? Wewe upo sawa lakini unajisikiaje kwanza? Upo vizuri? Eh?
Mbona sielewi jamani? Hapa nimefikaje?
Mganga.
Hii ni ishara mbaya sana hii.
Tena?
Inaashiria kuwa Monica anazidi kuwa na nguvu.
Sasa mganga, tutafanya nini kama na hali yenyewe ndio inazidi kuwa mbaya kama hivi?
Suluhisho lipo.
Vipi lakini?
Suluhisho lipo.
Eh?
Swala ni dogo sana kwangu hili.
Kwa hiyo hapa mganga,
Kimetokea nini?
Hii ni ishara mbaya sana, ishara mbaya sana hii.
suluhisho gani?
Wewe Miladi. Miladi. Sasa mbona hujaniambia ukweli wote
Kuhusu nini?
kuhusu Monica?
Si nimeshakueleza kila kitu au?
Sasa mbona Monica anakuzungumzia sana kuhusu wewe?
Sasa nisikize vizuri nikusimulie sasa jinsi ilivyokuwa. Ipo hivi.
Sasa huyu mdogo wako kwa kuwa amekuwa tishio sana hapa kijijini, suluhisho lipo.
Sawa, tulifanye. Maanake yani amani sasa shateketea, wazazi kashamaliza. Tulifanye hilo suluhisho.
Na suluhisho hili nitakuwa lifanyike leo leo mchana kweupe.
Sawa, tunafanya nini sasa? Sawa, tumfunge tu, maana tayari kashakuwa tishio.
Maana mida kama hii hana nguvu yoyote ile. Leo ikifika usiku tu mchana kuanzia saa 9 10 anakuwa na nguvu maradufu. Nataka tumfunge katika huu msitu asionekane kwa macho wala kwa nyama. Unaelewana?
Bora tu afungwe, maanake kashamaliza wazazi na tayari kashamia kwenye jamii, na sasa nataka kufukuzwa mimi kijijini. Sasa nitafanya nini?
Nataka tumfunge asionekane.
Tumfunge tu. Sawa. Kwa hiyo sasa mimi nifanye nini sasa?
Shaufanya muda huu. Nenda kamchukue.
Je, sasa hivi hawezi kunigundua?
Hawezi kugundua muda hana nguvu yoyote ile. Ni mtu muda huu, yani mtu wa kawaida kabisa yani.
Haelewi kitu chochote. Kwa hiyo nimfuate sasa hivi.
Hatisha na majabu saizi, kamchukue. Mlete saizi mapema kabisa.
Chapu, yani sasa hivi mganga, sasa hivi.
Fanya haraka.
Chapu tu yani mimi naenda kumleta. Ila hawezi kugundua.
Hawezi kugundua muda huu.
Mdogo wangu tulia sawa. Tunatengeneza dawa ya tumbo. Dawa ya tumbo usiumwe tumbo. Umesikia eh? Kwa hiyo tulia.
Hii ndio suluhisho lake. Atakaa kwenye huu mti.
Safi mganga.
Hataonekana mtu yote hapa kijiji hapa muoni.
Je, hivi tunaviacha?
Hivi kimoja, unakiona hiki? Hako takiwa ende nako.
Sawa.
Kaweke sehemu ambayo sehemu hataki kuona mtu yoyote ile.
Sawa.
Na hiki kitu kitakaa hapa hapa. Hakuna hata mtu mmoja atakayekiona hiki kitu.
Ieleze.
Ikitokea tu mtu amekiona hiki, basi jua Monica kashaamka tayari.
Kwa hiyo lakini hamna mtu ataweza kuiona.
Hakuna atakayekiona hapa hiki.
Basi ni vizuri. Kwa hiyo kuanzia sasa mganga ni amani, si ndivyo?
Yaani sasa hivi ni amani kabisa. Monica hayupo, hakuna tishio tena katika kijiji.
Hawezi kuja hata nyumbani kunisumbua.
Hawezi.
Sawa.
Sababu tumeshamfunga milele, hataonekana siku yoyote ile. Milele atakaa kwenye huu mti.
Sawa.
Naweza kuondoka.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo uliamua kumtoa kafara?
Ilinibidi nifanye hivyo. Unadhani mimi ningefanya nini kijiji kizima kama hivi? Na ile hali ambavyo ilivyokuwa ikielekea. Ilibidi tufanye hivyo na mganga Pesa kwa sababu ningefanya nini? Je, hata kama ungekuwa wewe ungefanya nini? Na hata hivyo mganga Pesa namshukuru kwa asilimia kubwa kwa sababu ilifikia stage ya mimi kufukuzwa kijijini. Unadhani ningefanya nini ikiwa kaua wazazi na akawa anateketeza wanakijiji? Hata kama ungekuwa wewe ungefanya nini?
Ni kweli kabisa. Sasa hapo nimeshagundua ukweli wote.
Sio kugundua, umejua. Kwa ndo hivyo sasa.
Ilizi ya Monica imeanza kupasuka sasa. Na hii ni ishara mbaya sana. Inaashiria kwamba Monica ameanza kuwa na nguvu zaidi.
Aisee, hii hali mbona nataka kuwa mbaya sasa.
Ni ishara mbaya sana hii.
Nitafanya nini mimi hapa kijijini sasa?
Tutaka tuchukue hiyo ilizi mapema. Tuchukue hiyo ilizi mapema sana. Ndio suluhisho pekee lilobaki sasa hizi. Chelewa tu, tuna namna tena, tuna jinsi. Tutaisha wote huko. Tutapuputika kama kuku wa kideri.
Sasa hali nataka kuwa mbaya. Maana yake wewe ndo ninakutegemea.
Dada!
Si sauti ya Chapombe hii?
Hii ni sauti ya Chapombe hii.
Nyinyi mlitaka nife, sasa ni zamu yenu.
Hapana, sisi tulitaka tu tujue ukweli.
Ukweli ni kwamba Miladi ndo alinifungia msitu.
Ndani ya miti kuna sauti za vilio, mapepo yanatembea gizani pole pole. Ukikanyaga tu ardhi ya msitu ule, mwisho wako huanza taratibu, kimya kimya. Watoto walipotea bila alama, wazee wakasema ni laana ya damu. Kila usiku moto huwaka porini, na sauti za watu hulia tuokoe. Msitu wa kifo, hakuna kurudi. Ukisikia jina lake moyo unasimama. Msitu wa kifo, damu na siri, kiza chake kinaficha mauti ya dunia. Kulikuwa na kijana jasiri sana, aliingia usiku kutafuta ukweli, lakini sauti zikamuita nyuma. Alipogeuka akaona macho mekundu. Miti ikaanza kutembea pole pole, baridi ikaingia mpaka moyoni. Akakimbia lakini njia zikapotea, misitu kameza roho yake milele.
पीछे मत देखो, वो इंसान नहीं है। भागो, भागो।
Usiangalie nyuma, ukisikia mtu anakuita, endelea kukimbia, maana si binadamu. Msitu wa kifo, milango ya giza, watu huingia lakini hawatoki. Msitu wa kifo, mwisho wa maisha. Ukifika umo, sahau kupona.
Mwisho kilio cha mwanamke, leo pepo mkali plus sauti ya kucheka kwa kutisha.